Tamko la Taasisi ya Masheikh na Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania juu ya kuachiwa huru mashehe wa Uamsho. Ndugu wanahabari, assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Jana siku ya Jumatano tarehe 16 mwezi wa 6 2021 tulihabarishwa kupitia vyombo vya habari kuachiwa kwa mashekh wa jumuiya ya Uamsho ambao walizuiliwa gerezani kwa takriban miaka 9. Kadhia ya kukamatwa na kuzuiliwa kwa mashekhe wa Uamsho kwa takriban miaka 9 ni kadhia fikirishi inayohitaji tafakuri tunduizi. Hata hivyo, baada ya mashekhe hawa kuachiwa huru, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeyawezesha yote haya kutokea. Kwa kuwa Uislamu umetufundisha kuwa asiyewashukuru watu hajamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna budi kuwashukuru wote ambao kwa njia moja au nyingine wamechangia katika kuachiwa huru mashehe hawa. Kwa niaba ya Taasisi ya Masheikh na Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, tunatasharafu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye tangu ameingia madarakani kupitia kauli zake na vitendo vyake ameonesha kukerwa na kesi zisizomalizika na zinazochukua muda mrefu hata pale unapohusikana ushahidi wa kutosha. Kwa kuwa yeye ndiye kiongozi wetu mkuu, yeye ni mfano wa mti ambao ukinyooka na kivuli nacho kinanyooka. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kiongozi wa mfano ambaye amekuwa mtoa faraja kiasi mmoja wa mashehe walioachiwa huru ametoa maoni akimwashiria Mheshimiwa Rais wetu kwa kusema, wewe mheshimiwa si tu ni mama wa Tanzania bali ni mama wa Afrika. Kwa niaba ya Taasisi ya Masheikh na Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe faraja Mheshimiwa Rais wetu kama yeye na serikali yake anavyowapa faraja mashehe hawa na wanyonge wengine. Kwa mnasaba huo huo tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi zake katika kadhia hii, ambapo hivi karibuni tulimshuhudia akipokea nasaha za mashehe walioongozwa na Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Umar Kaabi juu ya kadhia ya mashehe hawa wa Uamsho. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akitamka hadharani kwamba yeye si tu pale watu 1000 wanapodhulumiwa, bali yeye anajiona ana dhima kubwa pale mtu mmoja tu anapodhulumiwa katika utawala wake. Tunamshukuru pia mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP ndugu Sylvester Mwakitalu kwa kuwatembelea mashehe, kuwasikiliza na hatimaye kuamua kutoendelea na kesi dhidi yao. Kwa nafasi ya kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana ambaye kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania alitoa ombi la kuharakishwa uchunguzi wa kadhia ya mashehe hawa ili haki itendeke, na amekuwa yeye binafsi na viongozi wengine wa baraza wakikariri mwito huo tangu mwaka 2016 wakati wa baraza la Maulidi lililofanyika kule Shelui Singida, baraza la Eid al-Fitri lililofanyika hivi karibuni jijini Dar es Salaam, na siku chache zilizopita katika mkutano aliohudhuria Mheshimiwa Mufti akiwa na viongozi wa dini ya Kikristo. Mwisho, Taasisi ya Mashehe na Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania inapenda kumnasihi kila Mtanzania kuhakikisha anafanya kila lililo kwenye uwezo wake kudumisha amani, usalama na utulivu nchini na kujiepusha na kila lile linalohatarisha amani, utulivu na usalama wa nchi yetu na watu wake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.